Karibu mtazamaji wa Clan TV Online. Kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2019. Kwa neema na mipango yake Mwenyezi Mungu tunakutana tena hapa kwa kujuzana habari mbalimbali. Naitwa Kione Hamisi Moruku ama Libero. Karibu sana katika kuuaga mwaka 2018 na kuukaribisha mwaka 2019. Kikundi cha Jombi Jogging Club kinachopatikana Kimara Bonyokwa kwa Mrema jijini Dar es Salaam, wao wameamua kucheza mechi ya mpira wa miguu baina ya vijana na veterani wanaopatikana katika Jombi Jogging Club ili kujiweka fiti zaidi kwa ajili ya kukaribisha mwaka wa 2019. Pamoja na uwanja kutokuwa rafiki sana, Tanange ulipigwa na baada ya dakika 90 veterani wao wakaibuka kwa kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya vijana kutoka Jombi Jogging. Baada ya mchezo huo, viongozi pamoja na wanachama wa Jombi Jogging Club waliweza kuongelea mengi mengi juu ya malengo yao kuelekea mwaka huu wa 2019.
Mimi naitwa Omari Mrutu au kwa jina maarufu Marekani, ni katibu wa Jombi Jogging hapa Kimara kwa Mrema. Jogging kwanza tumeanzisha tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2018. Sasa hivi tushakamilisha katiba. Pili tunaenda BASATA kusajili, tukishasajili tunarudi hapa, tunakuwa na vibali, tumemaliza kila kitu. Alafu malengo yetu ni maisha na michezo. Michezo kama hii mbalimbali nilivyoitaja ndugu mtangazaji. Lakini kwa sasa hivi maisha tutaangalia kwanza kila mwanachama wa Jombi Jogging awe na bima ya afya, ili akipata tatizo ili tuweze kwamba ile bima yake ya afya itaweza kumsaidia kesho na kesho kutwa, kwa sababu mfuko wetu bado mchanga sana na tumeanzisha muda mchache sana, mwezi wa 9 mwaka jana, hatujakaa vizuri. Tukipiga hesabu yetu tuna laki kama 5 au 6 katika mfuko wetu wa Jombi Jogging, lakini vile vile hatuna wafadhili. Tunategemea kupata wafadhili, lakini tunataka tusajili ili tupate wafadhili zaidi na zaidi. Kwa vile katiba imekamilika, kuna fomu sasa hivi. Mara kwanza tulikuwa watu wanajenga bure, lakini kuna fomu sasa hivi zitakuwa zinatolewa kwa ada maalum ambayo tumeipanga katika katiba yetu. Watakuwa wanaingia kwa ada, watajaza na watasoma katiba inasemaje, na kuna masharti ya katiba ya wanachama, ni kila kitu yamejielekeza kwenye hiyo katiba.
Kwa jina naitwa Ras Devi Makanaki au Teacher Ras. Kwenye Jombi Jogging mimi ni kama instructor. Yani huwa na kazi yangu naanza mazoezi, tuna stretch, baadaye tunakimbia, tukirudi tunafanya tena mazoezi madogo madogo ya viungo. Na sehemu ya kufanyia mazoezi ya viungo, kuna sehemu inaitwa Umoja hapa Kimara kwa Mrema, na pia ni nafanya mazoezi kwa watu wenye shida ya migongo, viungo, watu walio paralyze, huwa nawafanyia mazoezi. Anayenihitaji basi huwa nakuwa na namba ya simu ambayo ni 0713464151, na wengi wanajua wapi nilipo na nifuata. Kwa hiyo wengine nawafanyia mazoezi nyumbani na wengine wanakuja sehemu nayofanyia mazoezi. Kiukweli mazoezi ni tiba, mazoezi ni kinga. Kwa hiyo la msingi zaidi tunatakiwa tufanye mazoezi, kwa maana kiumbe kwa kadri alivyoagiza Mwenyezi Mungu toka kutunga kwa mimba, kiumbe kinaanza kufanya mazoezi hadi mtoto anazaliwa anafanya mazoezi. Na hata mama mjamzito akiona mtoto achezi tumboni, basi huwa anakaa na kunyongea na hata kwenda kwa daktari. Ndio maana hata madaktari nao wanatusisitiza tufanye mazoezi kwa ajili ya afya.
Kwa jina naitwa Saida Bawaziri, natokea Jombi Jogging iliyopo Kimara Mavurunza kwa Mrema. Lengo kubwa ambalo tumelifanya leo ni kuuaga mwaka 2018 na kukaribisha mwaka 2019 kwa mazoezi, kwani mazoezi ni afya na kuwakusanya vijana pamoja. Matarajio ni kuwainua zaidi kuanzia kwenye football, mpira wa miguu, kiafya, kujenga bodi zao na pia kwa ajira ambao zitakapotokea nafasi hizo. Kubwa, mazoezi ni afya. Tusisubiri mpaka tuende hospitali tuambiwe na daktari fanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Jitoe, jitume, fanya mazoezi.
Kwa jina naitwa Latifa Mohamed Abdalla, lakini almaarufu wanapendaga kuniita Msomali. Nipo hapa Jombi Jogging ni kama mama mlezi ili kusikiliza shida ndogo ndogo za vijana na kuweza kutatua matatizo yao madogo madogo. Mwaka huu, mwaka 2019, watarajie mambo mazuri zaidi kama mama mlezi. Watarajie mambo mazuri kwa sababu ni mwaka wa mabadiliko na inabidi tubadilike na vijana pia nao wabadilike.
Kwa jina naitwa Shifa Abdallah au maarufu Binti Abdallah. Cha msingi tunawaambia kina dada wenzangu, msikae majumbani kuweza kupiga stori za umbea na kutuna hapa na pale.
Ukija katika Jombi Jogging unaepukana na vitu vingi, hususan makundi na mambo ya kupiga umbea umbea. Naona kwa sababu kutoka katika mazoezi inabidi unakuwa umechoka, kwa hiyo huwezi kwenda kwenye vikundi vya ajabu ajabu. Kwa hiyo naambia kina mama wenzangu, kina wasichana wenzangu, mazoezi ni afya wala si utumwa.
Jina langu naitwa Idi Jumaa. Mimi katika kikundi cha Jombi Jogging ni mweka hazina msaidizi. Katika kuaga mwaka 2018 kuelekea mwaka 2019, leo tulikuwa na bonanza hapa uwanjani, lakini bonanza hili lilituhusu sisi wenyewe wana Jombi Jogging, kwa sababu Jombi Jogging ni mjumuisho wa vijana na wazee na watu wenye umri mkubwa na wenye umri wa kati. Kwa hiyo lengo la mazumuni ya mchezo wa leo ilikuwa ni kupata timu itakayotuwakilisha katika bonanza ambayo tutaifanya Jumapili inayokuja maeneo ya Kimara Mavurunza B. Na katika mchezo wa leo timu ya wazee ilifanikiwa kuwalaza vijana goli 2-1. Kwa hiyo nasema kwamba karibuni sana wakazi wa Kimara, haswa katika kikundi hiki cha Jombi Jogging, kwa sababu Jombi Jogging ni afya, Jombi Jogging ni mazoezi, na mazoezi huwa ndio yanamjenga binadamu katika kuishi na kuwa vizuri katika swala la kiafya. Kwa kupitia hilo, nakaribisha wakazi wa Kimara wote. Sisi wana Jombi Jogging huwa hatuchagui wazee, vijana, watoto, wote tunawakaribisha katika kikundi hiki ili tuweze kujenga afya.